Na timu zote zinakwenda sasa katika pitch.
Wapenzi na mashabiki
Tuone leo itakuwa vipi. Klabu ambayo zamani ilifahamika kama Kitayosce Tabora.
jezi Tabora United Football Club.
Yuko pale Manuel Mwanengo, mchezaji ambaye amejiunga na Tabora United msimu uliopita.
Wanaanza ligi, jezi nambari 25 Danson Nyange, jezi nambari 10
Hili ni benchi la Tabora United. Huyu ni kocha wa Eagle Daniel Kivoyan, wanamuita wao Dan Kivo sana, na pengine ndio matokeo ya mechi zilizopita dhidi ya timu kubwa za ligi kuu. Shida imetokea, yuko pale mchezaji wa Tabora ni Christopher Tebandeke, sura mpya ndani ya kikosi cha Tabora, na leo wako na hivi ndivyo ambavyo shida ilimkuta, kaenda chini. Jeni Mba Manjie ama Adam amepita Mba, Adam ameipanchi goalkeeper ile na imeenda mbali kule ambako walikuwa wanapigia ile free kick. Anaitokea Adam, Adam, kona nyingine tena hiyo kuelekezwa Eagle, cheza mpira ule. Oh, bao linatafutwa kwa udi na uvumba, lakini imeshindikana. Eagle anakoswa koswa, imekatwa kibao na imekubali. Ni kifupi cha usajili mwezi Januari. Hapa ndipo ambapo alikuwa anatafuta bao kwa nguvu zote Tabora, lakini kashindikana. Mpira ni mali ya Tabora, Mwanengo ameingiza cross ile, bado nafasi nyingine, Ramadhan Salum Ramadhan wanaondoka sasa. Eagle imewekwa cross ile, nafasi kwao. Oh, ho, ho, ho. Yameenda tofauti kabisa na ambavyo walijiandaa. Haya, nafasi nyingine tena kwa Eagle, tokea mpira ule ambao unakwenda nje. Haya, imewekwa tena ile nani nzuri mno, wana flow Malik Sadik, Malik si uchoyo, weka ile, lakini inakuwa ni goal kick. Oh, what a move! Haya, Emmanuel Samuel Mwanengo, Mwanengo bado anatafuta space ya kufanya kinachowezekana, achia mkwaju ule, anamfuta golikipa, imekaa kwenye nyavu. Mkubwa mkubwa tu, kilichotokea hakijatokea bahati mbaya, wamefanya sana Tabora movement kama hizi. Chewe Chanda,
Tabora United
moja kati ya sura mpya katika kikosi cha Tabora.
Aka Eagle Sports Club 0.
Chewe Chanda lisetiwa hii, akasema anaipiga hapa hapa.
For Tabora
Chewe Chanda haina S hii. Haya, jaribu kutafuta nafasi ya kutumbukia tena. Rajab meweka juu, chia mkwaju ule unakwenda mbali. Ha, watu wa kiflow ni hatari sana flow. Bwana Shaban ndiye striker ambaye wanamtazama zaidi. Ali Rajab alikata na akamtafuta tena Bwana Shabani kwamba fanya unachoweza kufanya, lakini mambo ya kwenda vile ambavyo anapaswa kuwa. Anangoja kibali na amepewa. Emmanuel Samuel Mwanengo, jaza mpira ule ambao unakwenda nje, kwenda nje ule mpira. Mchezo huko kwa Tabora, mekiwa chini, Joseph akandwa nao, akandwa nao, anawauliza vipi ninyi mlipo hapo, naendelea kuwakandamiza na hawashangilii sana, wana uhakika na kila wanachokifanya.
Goli la pili kwa Tabora United na mchezaji
Anakuja kuwaonesha ni kitu gani sahihi kukifanya, nafasi ambazo zinafanana na ambazo walizipata Eagle mara kadhaa, lakini mkubwa mkubwa tu anakwenda kuwaonesha ni namna gani unapaswa kutumia nafasi zinazofanana na hizi.
matokeo ya mchezo Tabora United 2
Huu ni ukubwa ulioje. Amewahi kucheza Bright Stars, na seti mpango mwingine tena na umekubali, wao watamaliza vipi? Haya, tumbukiza cross ile ambayo safari golikipa amewahi kuupata kwanza. Tumbukizwa cross ile, akandwa nao Ramadhan, ameukataa golikipa. Bado Zimwibali na watafuta, oh, ameukamata golikipa mpira ule.
Tumbukiza mpira ule na ukakubali. Mpira ni mali ya Tabora na wakifanya shambulizi, Joseph akandwa nao, Ramadhan Salum, Ramadhan Emmanuel Mwanengo. Hey. Unaliona bao likipatikana lakini wao wanapoteza ile nafasi. Ramadhan Salum control yake ndio chumba sebule, akiwa yeye mwenyewe bado mpira aliuweka mbali. Mwa daraja la juu sana ambao ikipata nafasi wanazopata wao imeua. Adam Omar, Adam Omar, spidi kali, alikunjua miguu yake ile, ni mrefu. Ni mrefu. Yes. Mwamuzi anapuliza kipenga chake mara mbili, ishara ya kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika.
Ni muda wa mapumziko hapa.
Sawa, kisha aruhusu mchezo huu kwanza. Haya, karibu tena katika safari ya dakika 45 za kipindi cha pili. Emmanuel Samuel Mwanengo yuko pale, ni mahiri sana wa mipira hii. Mwanengo! Hey. Uso ile, vinginevyo story ingekuwa tofauti. Adam Omar, Adam seti mpira pembeni, anakiwa tena Adamu! Wow! Bao safi kabisa, bao la tatu anaandika Tabora.
Goli
Adam Omar, Adam Krasi anasema anasafisha.
for Tabora United, scored by jersey number 29, Adam Omari Adam.
Aliachia ile kwa utamu kabisa, akawekewa tena akasema hapa hapa. Pasi aliyopewa ile ya kucontrol control sana, akaiunganisha moja kwa moja bila kuchelewa.
Matokeo ya mchezo, Tabora United 3, Aka
Haya, wana flow tena kutafuta bao la nne, lakini inashindikana. Emmanuel Mwanengo ameanzisha tayari mpira ule, inatumbukizwa cross ile, Ramadhan Salum, Ramadhan, bao la nne.
Goli Tabora United scored by jersey number 11, Ramadhan Chobwedo.
Shughuli sio nyepesi, mambo yamekuwa ni mazito sasa. Shughuli hii ni pevu kweli kweli. Ramadhan Salum aliweka kwenye deep freezer kwanza, ulipotua mpira kutaka kufanya mambo mengi.
Matokeo ya mchezo mpaka sasa.
Mpira kwenye umiliki wa Tabora, mpenyezo ile first touch hapa, lakini imeshindikana. Kimkuta kwenye ubora wake. Haya, nafasi nyingine, Mbwana Shaban, oh my goodness, ni ajabu mno, anapoteza bao ambalo hata yeye mwenyewe anashangaa. Je, hii aliwekewa ile na alikuwa katika eneo sahihi kabisa kwenye shambulizi. Kevin yake haikutosha kuufikisha mpira ule kwenye kamba, na ndiye striker ambaye anaonekana kuwa anategemewa zaidi katika kikosi cha Eagle, na alichokifanya hata yeye mwenyewe haelewi amefanya nini, inakuwaje anakosa bao katika mazingira haya. Tumbukiza mpira ule ambao umeshindikana. Nafasi nyingine tena ile ya kufanya jambo, lakini shughuli imeharibika, mambo yamekataa. Ameweka pasi ndefu kumtafuta Adam Omar, Adam, Adam, Adam! Oh! Amefunga bao la tatu, anaitafutia bao la tano Tabora, likiwa ni bao la pili kwake kama itawezekana. Alifanikiwa kumpira kwenye umiliki wa Eagle, ameiweka kwenye njia ile na afanikiwa kupita nayo. Mwamuzi anasema pana, hiyo ni foul na kadi nyekundu inatolewa. Wanakwenda kumaliza dakika 7 zilizosalia wakiwa pungufu Tabora. Ida hii ya upungufu walionao Tabora namna hiyo. Oh, ni dangerous play ambao alichezewa, sio swala la kuwa mlinzi wa mwisho. Namna alivyoicheza alikosa kabisa mpira na akaweka 6 zile ambazo zimekwenda kumletea shida mchezaji wa Eagle. Aliyechezewa vibaya ni Malik Said. Ibrahim Maamane amechukua red card.
Na Julwa. Hey, imekwenda nje ile. Imekwenda nje. Kavu nzuri sana. Sema vipimo vilizidi na ndipo ambapo shida ilipoanzia. Kuchukua nafasi ya Mwanengo. Haya, nafasi nyingine tena hii hapa. Wanakwenda kufanya nini? Abdul Ramadhan. Abdul Ramadhan huyu hapa alikuwa na flow, lakini akachia mkwaju ambao. Yes, dakika 90 zinakamilika katika mchezo huu.
Dakika
Mchezo wa Tanzanite Pre-Season Tournament 2025. Hizi ni takwimu kwa dakika 90 za mchezo ambao umewakutanisha Tabora United na ACA Eagle. Tabora United 4, ACA Eagle 0.